Basi tupo kama tupo, lakini tulikuwepo kotokako. Amani amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna, kwa sababu tu binadamu wamechoka kuishi. Kwa sababu tu binadamu wamechoka kuishi, hivyo wameona njia pekee ya wao ya kutatua changamoto zao basi ni kupitia mtutu wa bunduki. Wameona bora wamalizane, wameona bora wamalizane. Kitabu hiki ni cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani. No, no, no. Ni cha mfumo wa Kibabiloni na maisha magumu kwa mwanadamu. Mfumo wa Kibabiloni na maisha magumu kwa mwanadamu. Kwa mtu yote mwenye kupenda taarifa na maarifa, mwenye kupenda kujifunza, lazima ahakikishe anapata kitabu hiki. Lakini pia vile vile niwashukuru sana ndugu yangu Manny Pacquiao, namzungumzia mtaalam Honest aka Manny Pacquiao kutoka Kariakoo, Dar es Salaam. Asante sana ndugu yangu Honest. Lakini pia vile vile niseme asante sana kwa ndugu yangu Sure Boy Mnyama kutoka Dar es Salaam, na pia vile vile kwa Isa Kishinda kutoka Marekani, Raymond kutoka Marekani, na wengine wote basi ambao wameendelea kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya kuungaunga, maisha ya michongo michongo. Kupata kitabu hiki utapiga 0762 15 50 25, 0762 15 50 25. Tupo kama tupo, lakini tulikuwepo kwa tokako sisi. Ni amani amani kama mbinguni, lakini kwa bahati mbaya sana amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna. Manyang'au wameamua kumalizana. Katika ukuu wa Mwafrika nasema wazi kabisa kwamba basi kwa kuwa wameamua kumalizana, acha waendelee kumalizana. Mkojo mdogo mdogo, lakini tumetuzungumzia kwanza ya kwamba mwaka sasa hivi umeisha. Ni mwaka wa miaka miwili sasa hivi tuko mwaka wa tatu tangu vita vya Urusi na Ukraine vianze, au tangu vita vya Marekani na Urusi vianze, sababu mfadhili mkubwa wa vile vita pale mashariki mwa Ulaya ni Marekani kwa asilimia 82. Marekani ndo mfadhili mkubwa wa vile vita pale Ulaya. Mataifa mengine ya Ulaya ni vinchi vidogo vidogo, ni sifa tu, lakini vinchi vidogo vidogo vyenye uchumi mdogo sana. Lakini pia vile vile pia ni wafadhili wakubwa wa mambo mengi ya hovyo duniani ambayo wanafanya ili kwa maslahi yao binafsi, kitu ambacho mzungu ni mjanja sana. Mzungu chochote anachokifanya anatanguliza maslahi yake binafsi kwanza, lakini Mwafrika ni mpuuzi na ni mjinga kichwani, ndio maana hata ana rasilimali za kutosha ila hawezi kuzitumia. Huyo ndio Mwafrika, yani goigoi, yani sobesobe. Akiona dola amechanganyikiwa, akiahidiwa mke wa mzungu amechanganyikiwa, akiahidiwa kwenda kuishi Ulaya amechanganyikiwa, akiahidiwa uhakika wa maisha yake amechanganyikiwa. Mwafrika, ndio maana Trump alisema wazi kabisa kwamba Mwafrika anafeli kwa sababu vitu vitatu. Mwafrika anapenda sana ngono. Mwafrika anapenda sana kungonoka. Mwafrika anapenda sana hayo mambo. Lakini Mwafrika pia anapenda sana, ni mvivu. Mwafrika ni mvivu wa kufanya kazi, ni mvivu wa kufikiri, ni mvivu katika kila kitu, ni mvivu wa kuchanganua, ni mvivu wa kusimamia mambo. Hata ukimpa kitu cha kusimamia ni mvivu. Sisi ndo wa Afrika, na hiyo ndo sifa ya mtu ambaye ni maskini. Lakini Trump alisema wazi kabisa kwamba Mwafrika pia anapenda sana, yani ni mtu ambaye alisema ni mwizi. Trump alisema Mwafrika ni mwizi, anaweza akajiibia yeye mwenyewe. Anaiba rasilimali, yani rasilimali ni za kwake, anaziiba yeye mwenyewe rasilimali zake mwenyewe. Huyo ndo Mwafrika ambaye atamani kuishi Ulaya kuliko kuishi Afrika. Atamani kama ingewezekana angezikwa hata Ulaya na sio Afrika. Ameshakuwa brain washed, akili zimeshachangamka zikachanganyana, akachanga na akazichanga afu akawa amechanganyikiwa. Huyo ndio Mwafrika. Sasa ni mwaka umeisha tangu miaka miwili kwenda mwaka wa tatu sasa tangu vita vya Urusi na Ukraine vianze mwaka 2022 tarehe 24. Tumeona mambo mengi sana, uchumi wa dunia kuyumba kwa sababu ya vita vya Urusi na Ukraine. Uchumi uliyumba sana. Lakini pia vita hivyo vya Urusi na Ukraine visababisha janga la COVID likapotea. Sababu bila vita vya Ukraine, bila Urusi kuvamia Ukraine, maana yake ni kwamba COVID mpaka sasa hivi tungekuwa tunaimba wimbo ule ule wa COVID, chanjo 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 za kipuuzi, chanjo za kipuuzi, chanjo za manyang'au, wahuni, matapeli wakubwa hawa.
Watengeneze magonjwa wao afu chanjo watuletee wao wenyewe. Kwa hiyo vita vya Urusi na Ukraine vimesababisha COVID-19 ikapoteza uhalisia wake, ikapoteza uwepo wake. Lakini pia vile vile vita hivi vimesababisha uchumi wa dunia kuyumba. Uchumi ulikuwa umeyumba sana kwa sababu ya vita vya Urusi na Ukraine, kwa sababu walioko vitani ni magwiji wa dunia, ni mainjinia wa dunia, ni viranja wa dunia. Namzungumzia Urusi mwenyewe, ndo supplier wa gesi barani Ulaya, ndo alikuwa supplier mafuta barani Ulaya, ndo supplier wa dhahabu barani Ulaya, ndo supplier wa madini ya chuma barani Ulaya, ndo supplier wa uranium barani Ulaya, ndo supplier wa nafaka barani Ulaya, ndo supplier wa mambo mengi sana. Huyo ni Urusi, huyo ni Vladimir Putin. Sasa kama ameingia vitani, anapoingia vitani unaona uchumi wa Ulaya unayumba, kwa sababu sisi wa Afrika tunamtegemea sana mzungu, tumeunganishwa na mzungu, tunategemea sana mzungu. Mzungu akiyumba na sisi tunayumba. Mzungu akiteteleka tu na sisi tunateteleka, kwa sababu mifumo yetu ya kimaisha imeunganishwa na wazungu sana. Bila mzungu hatuwezi kuishi. Bila mzungu hatuwezi kuishi. Tunategemea sana wazungu kwa sababu tumeshindwa kufikiri. Lakini pia jamangu mmoja leo kuniambia kwamba swala la kufikiri ni mtaji, sio kila mtu anaweza akafikiria. Swala la kufikiria tu, ufikiri namna ya kuendesha maisha vizuri, maisha yenye manufaa, maisha yenye faida. Kitendo cha kufikiria tu na kufanya mambo makubwa ni mtaji. Mtaji huo ni mtaji adimu sana. Sio kila mtu anaweza akafikiria na akafanya jambo kubwa. Hapana, sio kila mtu. Tumetofautiana. Ndio maana kuna sintafahamu alafu kuna sitafahamu. Ni maneno mawili tofauti. Kuna sintafahamu alafu kuna sitafahamu. Ni vitu viwili tofauti. Sasa uchumi wa dunia ukayumba. Ndio maana mimi Mpoki Buya nikakuletea kitabu hiki kwamba mfumo wa Kibabiloni na maisha magumu kwa mwanadamu. Mfumo wa Kibabiloni na maisha magumu kwa mwanadamu, ili ufahamu usioyafahamu, ufahamu yale ambayo ni sintafahamu uyafahamu kwenye hiki kitabu cha Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Kukipata hiki kitabu ni 0762 15 50 25, 0762 15 50 25. Sasa uchumi ukayumba, na pia vile vile tukaona mtikisiko Marekani, mabenki yakafungwa, mtikisiko pia Umoja wa Ulaya, mabenki yakafungwa, uhaba wa gesi duniani, ama uhaba wa nishati duniani, uhaba wa chakula duniani, uhaba wa madawa duniani, uhaba wa huduma mbalimbali duniani kwa sababu tu ya vita vya Urusi na Ukraine. Mtu ambaye ameingia naye vitani ni mtu ambaye hanaga utani, ni mtu ambaye akisema mbele ni mbele yao, akisema mbele ni mbele yao, manake nyuma ni mwiko. Namzungumzia Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, mtata, kiboko ya manyang'au, kiboko ya matapeli na kiboko pia ya mashoga. Juzi Vladimir Putin amemwambia Papa kwamba Papa aache kulazimisha watu kuwa mashoga. Kuna rais anamwambia Papa, rais anamtamkia Papa maneno magumu. Ni rais gani duniani ana uwezo wa kumwambia Papa hapo nakosea? Sababu fikra za viongozi wengi wanaamini Papa ni mtakatifu, yeye hawataki kukosolewa. Lakini rais, kiongozi, Vladimir Putin sio kiongozi, sio rais, ni kiongozi yule. Maana marais wengi ni vibaraka, ni viraka. Vladimir Putin yeye yule ni kiongozi. Alimwambia Papa ya kwamba Papa, acha kulazimisha watu kufanya ushoga, kuendekeza ushoga. Yuko bwana mmoja aliniambia, Mpoki, kwa nini kila siku nazungumzia ushoga? Tunaukemea, tunautaja ili wajue watu kwamba huu ni issue ambao sio ya kwetu sisi. Ushoga ni kwa wazungu tu. Katika historia ya Mwafrika, katika ukubwa wa Mwafrika, Mwafrika hajawahi kuentertain ama kuwa shoga hata siku moja. Sasa hoja kubwa ni kwamba kwa miaka yote hiyo miwili ya vita, tumeshuhudia vikao vingi vya wazungu kama wachawi. Tumeshuhudia misaada mingi sana imeenda nchini Ukraine, mingi sana. Tumeshuhudia watu 500,000 wamekufa nchini Ukraine, wanajeshi milioni 1 na wamekufa nchini Ukraine, na wengine milioni 1 ni majeruhi. Watu 500,000 ni raia wamekufa nchini Ukraine, alafu watu milioni 1 ni wanajeshi wamekufa nchini Ukraine, alafu wengine milioni 1 hawa ni majeruhi, alafu zaidi ya wafungwa 15,000 kutoka Ukraine kwenda nchini Urusi. Alafu tumeshuhudia pia wakimbizi wa Ukraine milioni 7,200,000 ambao wametapakaa Marekani na Ulaya.
Tumeshuhudia pia wakimbizi wengine milioni 5 ambao milioni 3 ambao walikimbilia upande wa Urusi. Tumeshuhudia mambo mengi sana ya hovyo. Tumeshuhudia viongozi wengi sana wakipotea, viongozi wengi sana wakufa. Tumeshuhudia viongozi wengi sana wakijiuzuru kwa sababu ya hali ngumu. Wengi walijiuzuru sababu ya hali ngumu ya kimaisha. Tumeshuhudia vifo vya viongozi wakubwa ambao tunakutegemea, wakina Yevgeny Prigozhin, kiongozi wa Wagner. Tumeshuhudia operation kubwa imefanyika pale Bakhmut. Tumeshuhudia operation kubwa imefanyika pale Avdiivka. Tumeshuhudia operation kubwa imefanyika Donbass kwa jumla, Donetsk huko, Melitopol huko, Kherson, Zaporizhia, Kharkiv. Tumeshuhudia vimbwanga vingi. Tumeshuhudia Urusi ikishambuliwa, meli zikipigwa zikilipuliwa, Moscow ikishambuliwa, Kremlin ikishambuliwa. Tumeshuhudia Belgorod, tumeshuhudia kila aina ya vurugu, kila aina ya silaha, kila aina ya matamko, kila aina, lakini bado vita vinaendelea na wameamua wao kwa wao kumalizana. Tunasema acha waendelee kumalizana, acha waendelee kumalizana. Vita havina mwenyewe na vita havina macho, na vita ni washirika, na vita bila washirika utapigwa kipigo cha mbwa koko, utapigwa kipigo kibaya, ni kipigo cha mbwa koko. Kwa hiyo vita ni vita tu siku zote, lakini vita havinaga macho. Lakini tumeshuhudia na mengine mengi, Wagner wakija Afrika, tumeshuhudia mapinduzi, Urusi akiwasaidia Niger, Urusi kawasaidia Burkina Faso, Urusi kasaidia Afrika Kati, Urusi kasaidia Mali, Urusi kasaidia Uganda na mataifa mengine, Ethiopia, Libya huko, Burundi. Tumeshuhudia kikao kikubwa kati ya Urusi na viongozi wa Afrika. Tumeshuhudia mambo mengi ambayo yametufungua akili. Tumeshuhudia pia mataifa ambayo yamesimama ili kulinda uchumi wa Urusi, India na China. Tumeshuhudia Iran akimsaidia sana Urusi pasipo kujali vikwazo vya manyang'au, vikwazo vya matapeli. Iran ameplay part kubwa sana na bado Iran inaendelea kuwa rafiki wa karibu sana wa Urusi mpaka sasa. Lakini mpaka sasa bado vita vinaendelea. Tunasema acha manyang'au waendelee kumalizana, acha manyang'au waendelee kumalizana. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Usije baadaye ukajuta. Kitabu hiki unakihitaji kuliko unavyokihitaji mimi. Kitabu hiki unakihitaji kuliko ninavyokihitaji mimi. Bei ya mtoto wa mkulima shilingi 32,000, kinakufikia popote ulipo. Kwa hiyo unayenisikiliza ni shilingi 32,000. Piga 0762 15 50 25. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya.